Juma Lokole kaiposti hii video ya Zuchu kumpatia zawadi Diamond Platnumz surprise hizi, kanzu, sendo, kijibarua, lakini pia na vitu tofauti tofauti katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. So Juma Lokole bwana kaiposti hii video na kuandika kwamba mkiambiwa muoe hamtaki, oneni faida za ndoa kwa bwana. Alafu akamtagi hapa Diamond, akamtagi na Zuchu. Akamtagi hapa Diamond, akamtagi na Zuchu. So maoni ya watu hapa ni mengi kwa Juma Lokole, kila mmoja amezungumza lake. Huyu akaja akasema wow, amazing Zuchu, mashallah. Anasema nikopeshe 200,000 mwezi mtukufu kisha na kurudishia. Huyu akaja akasema kuwa tutolewa tu Mungu akijalia. Huyu akaja akasema nyie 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 nyie, kinganga anahangaika kweli kweli. Huyu anasema kwa hiyo hapo nani kapewa au nani, kwamba kwa hiyo hapo nani kapewa na nani, msinichambe jamani. Ni Diamond kapewa na Zuchu, au sio? Huyu anasema kwamba kaa Zuchu bahili kweli kweli, wanawake wote peponi. Huyu akaja akasema kwamba vijifti jifti mwenzio unanichanganya. Huyu akaja akasema pia kuwa ni aibu mdada mzuri kutovaa viatu vyetu. Matangazo. Huyu akaja akasema kuwa kwanza ana mwandiko mbaya au ni makasiriko. Huyu akaja akasema shemeji mna hali gani mlosema hajaolewa. Huyu akaja akasema kumbe kaolewa. Huyu akaja akasema kwamba sio kuoa tu, muoane mkiwa mnapendana. Huyu anasema na hapo kila mtu anakaa kwake na choka mimi, au mimba haitaki kumpikia bwana futari nini. Huyu akaja akasema Mrs. Nasibu ni mjamzito, Allah amjalie apate mtoto mwenye heri na yeye. Nasibu, you must take care of this gift and forget our nonsense. Huyu akaja akasema kuwa ila Zuchu bwana anajua kuhonga, Wazanzibari ndo mlivyo. Huyu akaja akasema kwa sababu hujazoea kutoa na hujawahi pokea mwaya. Na kwa taarifa yako hiyo video ni ya muda. By the way watu wanasema ni ya muda. Huyu akaja akasema kwamba atahonga sana ila ndo hivyo atafanyaje, na kwamba na anataka eti kupendwa. Huyu akaja akasema Zuchu anawatesa sana jamani, hadi aibu, mtabaki kusema tu kwamba mtabaki kutema tu nyongo, alopewa kapewa. Huyu akaja akasema kumpa kitu mume wako au mpenzi wako ni kuhonga. Aise, kwa hiyo unataka upewe wewe, au anasema kwamba upewe wewe tu mwanamke, ila mwanamke kumpa kitu mwanaume ni kuhonga. Acheni hizo bwana. Huyu akaja akasema kuwa kwani ni vibaya jamani mtu kumpa mume wako kitu? Mimi wa kwangu nampa pia, ila mnakuwa tu hamjui kwamba mnakuwa tu hamjui wao wanatupa zawadi ya kwamba wao wanatupa zawadi zaidi ya tunazowapa sisi. Acheni wivu. Anasema maisha lazima endelee. Huyu akaja akasema mbona hawajawahi kuonekana nyumba moja, au mbona kila siku ni Mama Dangote na Taia ndo wako nyumbani, why? So huyu hapa anasema kuwa kwa nini Diamond na Zuchu hawajawahi kuonekana nyumba moja. Huyu anasema suni utawaona. Huyu akaja akasema alafu ukiwaona ndo iweje? Huyu akaja akasema wanalala pamoja na kuamka. Sasa wewe ukiona ndo kungwi au somo. Huyu akaja akasema Nasibu na Zuhura ni wanandoa. Nyumba ya Nasibu kwamba nyumba ya Nasibu si heshima kuishi maex wote, kwamba si heshima kuishi maex wote wamepita hapo, familia nzima wako hapo, zogo la timu ya WCB wote wako hapo. Anasema they need to have a private life, ndio maana hawako pamoja kwenye nyumba ya Diamond. Huyu akaja akasema kuwa ameposti wapi jamani, mbona mimi sijaona. Huyu akaja akasema wekeni location, taja bei nikuletee nazi. Huyu anasema hongera sana Zuchu kwa kumtunza mume wako, hongera sana jamani. Diamond Platnumz mitano tena. Juma unatamani ungekuwa wewe ndo unapewa zawadi. Huyu anasema na mimi nitafute sasa mume jamani, nimechoka kuchezewa. Huyu anasema kwamba sio kuoa wala kuolewa, ila kwenye pesa penzi hushamiri kaka. Huyu anasema sasa si wameoana wenye hela jamani. Huyu anasema anasemaje huyu binti wa Zenji Marasha Karafuu kalelewa kwenye maadili mema kaleleka.
Huyu akaja akasema kuwa mtu ache bwana, kila siku Zuchu ndo mtoa zawadi, acheni bwana. Huyu akaja akasema kuwa nasubiri ndoa ya Diamond, kwamba nasubiri ndoa ya Juma. Okay. Huyu akaja akasema kuwa ya Razak nijalie mapesa mengi yote nimpe mume wangu, zawadi zote za dunia nimupe mume wangu, natamani hata nimpe na hii dunia. Sema ndo hivyo tu. Anajiita Alia Eyes. Anasema kuwa anamuomba Mwenyezi Mungu amjalie, ampe pesa nyingi, ampe mume wake, tamani ampe hati dunia yote. Du, alafu si twende wapi jamani? Huyu akaja akasema kuwa kisa vijizawadi ndo tuoane, hapana kaka. Huyu anasema hawa ndio wanasababisha tuonekane hatuwapendi waarifu wenzetu. Huyu akaja akasema kuwa tuwekee na hasara za kuoa, ili tu balance equation. Huyu akaja akasema pia unemployed youth let's read comments. Huyu akaja akasema love is beautiful, mambo madogo madogo yanaongeza radha katika mahaba, mapenzi na ndoa. Huyu akaja akasema kwanza ana mwandiko mbaya, nimekasirika. Huyu akaja akasema pia kuwa kupewa kuna raha yake jamani. Kupewa kuna raha yake jamani. Huyu akaja akasema pia kwamba huyu anahisi mazawadi ya kila siku ndo mapenzi. So kuna watu hapa wamependa, lakini kuna watu ambao kazi yao ni kukosoa, wampendi kabisa Zuchu. Sema huyu anahisi mazawadi ya kila siku hayo ndo mapenzi. Haya bwana. Huyu akaja akasema pia kuwa anasemaje huyo? Anasema huyu anahisi okay. Huyu akaja akasema kuwa anasemaje, na hapo kila mtu anakaa kwake, nachoka mimi, au mimba kwamba au mimba haitaki kupikia futari mume. Okay. By the way amerudia comment huyo. So ndo hivyo.